Sana Ana Mwasoke. Karibu mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti ambapo tunakuletea habari zilizopata umuhimu wa kwanza katika magazeti ya leo iliyotufikia hapa studio. Gazeti la Sunday News kubwa ni kuhusiana na habari kwamba Benki Kuu ya Tanzania yawahakikishia wateja wote wa benki ya FBME kuwa fedha zao ziko salama baada ya benki hiyo kupigwa marufuku kupokea pesa kutoka Marekani. Habari nyingine inasema mashine zaidi za BVR zasambazwa jijini Dar es Salaam. Ni kwa mujibu wa gazeti la Sunday News. Alafu mkurugenzi Rais Jakaya Kikwete amteua mkurugenzi mpya wa NEC ambaye ni Kailima Kombwe. Na pia viongozi wa dini waombea amani katika sherehe maadhimisho ya sherehe za kumbukumbu ya mashujaa hapo jana. Majira kwa upande wake linaandika kuhusiana na mgombea urais Ukawa, msimamo wa CUF siri nzito. JK yafanya mabadiliko NEC, Kombwe achukua nafasi ya Malaba, ateua majaji 13. Mama Salma Kikwete apewa tuzo ya kimataifa, linaandika Majira. Mgombea ADC kuwabeba wanawake walemavu. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Majira tugeukie Nipashe ambalo linaandika kuhusiana na kura za maoni. Mbowe hashikiki avuna kura za ndio 269 sawa na asilimia 98.2. Wabunge wengi CCM Chadema watetea nafasi zao, linaandika Nipashe. Madudu yazidi BVR, wanaume wachekesha, linaandika Nipashe. JK yaitikisa tume ya uchaguzi, Malaba aondolewa, linaandika Nipashe. Obama aahidi dola bilioni 1 kusaidia vijana nchi tatu za Afrika. Hilo ni gazeti la Nipashe. Mtanzania kwa upande wake linaandika CCM inaweza kushindwa uchaguzi mkuu, asema Msekwa, asema analitambua hilo na ilikwisha jiandaa. Aelezea jinsi vyama vya ukombozi vilivyoanguka kwa kusimamisha watu wasiokubalika. CUF kufungua pazia la Ukawa leo. Nikistaafu nitarudi Kenya, asema Obama. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tukigeukia gazeti la Mzalendo lenyewe linaandika kuhusiana na ubunge viti maalum vigogo wa bwagwa. Wamo Diana Chilolo, Dr. Aisha Kigoda na Ruth Msafiri. Wema Sepetu ajitutumua, Ummy Mwalimu Mlata kidedea. Mtoto wa ajabu toka Marekani atua nchini, linaandika Mzalendo. Mgombea upinzani amfagilia Magufuli. JK afanya mabadiliko tume ya uchaguzi. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Mzalendo linaandika kocha wa Yanga Pluijm atamba kuiua Al Khartoum, Azam yaiadhibu Adama City, linaandika Mzalendo. Mtanzania kwa upande wake kuhusiana na kombe la Kagame linaandika Azam ya tinga robo fainali kwa kishindo, Busungu ampa maneno Pluijm. Nipashe linaandika Olunga sio wa Gor Mahia, tahadhari Simba, Yanga, Azam. Kwa upande wake Majira linaandika Sherman asoma alama za nyakati Yanga FC kutimkia bondeni kusaka timu, Yanga kusaka heshima kwa Khartoum. Na Sunday News linaandika Taifa Stars na Malawi katika mpambano wa kusaka nafasi ya kucheza kombe la dunia. Hizo ndizo dondoo za magazeti kwa leo. Ana Mwashoke.